BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says Mr. Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani huko Kivu ya Kusini. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Maeneo kadhaa ya Kivu Kusini ikiwemo Kamanyola, Nyangezi, Nyatende, Kasie na Panzi yaripotiwa kuwa chini ya uangalizi wa vikosi vya Wazalendo. Bukavu. Mji wa Bukavu, jimbo la Kivu Kusini, umewekwa katika tahadhari ya juu kufuatia tangazo rasmi la amri ya kutotoka nje lililotolewa na vikosi vya wananchi Wazalendo. Jeshi la kujitolea la Wazalendo linaloongozwa na Jenerali Ngoma Nzito limeanza hatua kubwa kuelekea eneo la Kamanyola. Kuna haya na mengineyo kwenye update yetu hii ya leo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu yanayojiri kwenye update zetu za leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya tahadhari imetanda katika mji wa Bukavu na maeneo yanayozunguka kufuatia hatua ya jenerali maarufu wa vikosi vya Wazalendo Ngoma Nzito kuanza safari kuelekea Kamanyola, akiongoza operesheni inayodaiwa kuwa ya kukomboa Bukavu kutoka mikononi mwa kile anachokiita nguvu za ushawishi wa maadui wa taifa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na viongozi wa juu wa Wazalendo, kikosi hicho kimesambaza wapiganaji wake katika maeneo muhimu ya Bukavu, huku maandalizi ya hatua ya mwisho ya operesheni hiyo yakielezwa kufika kilele. Wamesisitiza kuwa safari hii hakuna kurudi nyuma na kwamba mikakati yote imewekwa ili kufanikisha lengo la kurejesha mji huu katika usimamizi wa Wazalendo. Katika ujumbe wao rasmi, viongozi hao wametoa wito kwa wananchi wa Bukavu kufuata maagizo ya kiusalama kwa umakini mkubwa, wakisema kuwa kuanzia saa 1 jioni hakuna raia anayepaswa kuwa mitaani bila sababu ya msingi. Hatua hii inalenga, kwa mujibu wa taarifa hizo, kuhakikisha usalama wa raia na kuepuka hatari za mapambano yanayoweza kuzuka kwa ghafla. Jenerali Ngoma Nzito mwenyewe ameeleza kuwa mapambano yatakuwa ya moja kwa moja ndani ya mji wa Bukavu, akitaja kuwa itakuwa ni mshangao kwa maadui na ishara ya ukombozi kwa wananchi. Maneno yake yametafsiriwa na wachambuzi kama dalili ya kuanza kwa vita vya mitaa ambavyo huenda vikawa na athari kubwa kwa maisha ya raia. Wazalendo wameshukuru sana wakazi wa Bukavu kwa mapokezi ya heshima waliowapa siku ya jana, lakini wametahadharisha kuwa shukrani hizo sasa zinaambatana na wito wa maandalizi ya hali ya hatari. Wamewataka wananchi kuhakikisha milango inafungwa mapema, mikusanyiko kuepukwa na kila mmoja kuwa tayari kwa uwezekano wa vita vya karibu. Ripoti kutoka mashinani zinaonyesha kuwa maneno ya Kamanyola, Nyangezi, Nyatende, Kasie na Panzi tayari yamewekwa chini ya uangalizi mkali wa vikosi vya Jenerali Ngoma Nzito. Hatua hiyo inatafsiriwa kama maandalizi ya kufunga njia zote za kuingia na kutoka Bukavu ili kuhakikisha kuwa mpango wa operesheni hauzuiwi. Hata hivyo, mashirika ya kiraia na wanasiasa wa upinzani wameonyesha hofu kubwa, wakionya kuwa iwapo njia ya mazungumzo haitafutwa, mji wa Bukavu unaweza kushuhudia umwagaji damu mkubwa na mgogoro wa kibinadamu. Wamesisitiza kuwa licha ya changamoto za usalama, ni muhimu kuhifadhi maisha ya raia na kuzingatia suluhu za kidiplomasia. Mji wa Bukavu ambao ni makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini umezoea hali za wasiwasi kutokana na migogoro ya muda mrefu inayohusisha makundi yenye silaha. Hata hivyo, hali ya sasa inaonekana kuwa ya kipekee kutokana na ukubwa wa maandalizi na msimamo mkali wa uongozi wa Wazalendo kwamba hakuna kurudi nyuma. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwenye Kamanyola na Bukavu, ambapo hatua yote ya kijeshi inaweza kubadilisha kwa haraka hali ya usalama na kisiasa katika jimbo la Kivu Kusini na hata taifa kwa ujumla.
Ni nani?
Bado ni hapo hapo Bukavu, makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini, hivi sasa ipo katika hali ya tahadhari ya kipekee kufuatia taarifa ya dharura ya usalama iliyosambazwa leo na vikosi vya Wazalendo kwa kushirikiana na makamanda waandamizi wa jeshi. Tangazo hilo lililotolewa moja kwa moja kutoka eneo maarufu la Essence Majoro Vangu wa mama wa baba linabainisha kuwa ni marufuku kabisa kwa mtu yeyote kutembea, kufanya biashara au kuendesha shughuli yoyote baada ya saa 1 usiku hadi saa 10 alfajiri. Hatua hii ambayo ni ya muda usiojulikana inalenga kuhakikisha usalama wa raia na kulinda mipaka ya jiji kutokana na hatari inayotokana na waasi wa RDF pamoja na M23 pamoja na wahalifu wanaobeba silaha na kufanya uhalifu wa kutumia nguvu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, vikosi vya Wazalendo vimewekwa katika maeneo yote muhimu ya Bukavu, kuanzia katikati ya mji, barabara kuu, vituo vya mafuta, masoko hadi katika maeneo ya viunga, ili kuhakikisha hakuna uvamizi au harakati za siri za maadui wa taifa. Mamlaka zimeweka wazi kwamba yeyote atakayepatikana akikiuka amri hii ataangaliwa kama mshirika wa moja kwa moja wa waasi na atachukuliwa hatua kali za haraka, ikiwa ni pamoja na kutupiwa risasi papo hapo ikiwa atabainika kuwa tishio la usalama. Vikwazo maalum vilivyowekwa: watoto na vijana wanaojishughulisha na kazi za mashanti au kuendesha magari ya kubeba saruji wamezuiwa kabisa kupita barabarani wakati wa marufuku. Wafanyabiashara wote hasa walioko katika eneo la Essence wameamrishwa kufunga biashara zao ifikapo saa 12 jioni ili kuepusha uvunjifu wa amri. Magari na vyombo vyote vya usafiri havitaruhusiwa kupita kwenye barabara kuu katika muda wa marufuku, isipokuwa kwa huduma maalum zilizoidhinishwa na makamanda wa usalama. Lengo la hatua hii, tangazo hili limeelezwa kuwa sehemu ya maandalizi makubwa ya kijeshi kwa ajili ya mapokezi ya Jenerali Ngoma Nzito ambaye anatarajiwa kuwasili Bukavu katika siku chache zijazo. Jenerali huyu anayejulikana kwa ujasiri na uongozi wake wa kivita anafuatana na makamanda wengine watatu waandamizi ambaye ni Jenerali William Amuri Yakutumba, mashuhuri kwa operesheni za maji na nchi kavu, Jenerali Foka Mike, mtaalamu wa mbinu za vita vya msituni na maeneo yenye milima, Jenerali Makanaki Kasimbira John anaheshimika kwa uongozi wa kikosi maalum cha ulinzi wa mipaka. Kwa mujibu wa viongozi wa Wazalendo, kuimarishwa kwa usalama huu ni kuhakikisha kwamba Bukavu iko salama, wananchi wako imara na mji uko tayari kumkaribisha kiongozi wa kijeshi ambaye ana matumaini makubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Wito kwa wananchi. Viongozi wa usalama wametoa wito kwa wananchi wote wa Bukavu kuwa na mshikamano, kuzingatia kwa uangalifu maagizo yote yaliyotolewa na kuepuka hatua zozote zinazoweza kuonekana kama uchochezi au ushirikiano na maadui. Aidha, ametoa onyo kali kwa makundi yote ya waasi hasa wapiganaji wa RDF na M23 kwamba Bukavu haitakuwa uwanja wa operesheni zao, kwani vikosi vya Wazalendo vipo macho usiku na mchana kuhakikisha mji unalindwa. Kwa sasa hali ya hewa ya kiusalama Bukavu ni ya tahadhari ya juu na vikosi vya usalama vimeahidi kutumia mbinu zote za kijeshi kuhakikisha amani na utulivu unadumu. Bado ni update kutoka Bukavu. Taarifa za hivi punde zinabainisha kuwa kiongozi Jenerali Ngoma Nzito, kiongozi wa vikosi vya Wazalendo, yupo njiani kuelekea Kamanyola akiongoza operesheni maalum za kijeshi. Hatua hii inakuja wakati vikosi hivyo vikiwa vimejipanga kikamilifu, wakati maeneo mbalimbali ya jiji la Bukavu vikihakikisha kuwa hakuna kurudi nyuma katika azma yao ya kuleta amani na kulikomboa jiji hilo kutoka mikononi mwa makundi yenye silaha.
Safari ya Mzee Ngoma Nzito Delphin.
Ngoma Nzito Delphin.
Kwa mujibu wa ujumbe rasmi uliotolewa kwa wananchi, wazalendo wameeleza vikosi vyao katika sehemu nyingi za Bukavu na tayari mipango yote iko kamili kwa ajili ya mapambano ya moja kwa moja. Taarifa hizo zimeambatana na wito mkali wa wakazi wa Bukavu kufuata maagizo ya usalama, ambapo kuanzia saa 1 jioni ni marufuku kwa yeyote kutembea mitaani hadi amri mpya itakapotolewa. Wananchi wametakiwa kujilinda, kukaa nyumbani na kuhakikisha familia zao zipo salama. Akizungumza na waandishi wa habari, Jenerali Ngoma Nzito ameashiria kuwa mapambano yatakuwa ya moja kwa moja ndani ya jiji la Bukavu na ameeleza kuwa kuna ushangao maalum unaoandaliwa kwa wananchi wa mji huo. Aidha, kiongozi huyo ametoa shukrani za dhati kwa wakazi wa Bukavu kwa mapokezi mazuri waliowapata vikosi vya wazalendo jana, lakini wamesisitiza kuwa huu ni wakati wa maandalizi makubwa kwa ajili ya vita vinavyokaribia. Hali ya tahadhari imeongezeka katika maeneo ya Bukavu na vitongoji vyake, huku wakazi wakiombwa kushirikiana kikamilifu na vikosi vya usalama ili kufanikisha operesheni hii. Wazalendo wamesisitiza kuwa lengo lao kuu ni kulikomboa Bukavu na kurejesha utulivu wa kudumu. Mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Sesda Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Subscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto. Asante.
BMP TV Professional Update.